Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, ni wakati wa soka chap chap. Kawaida yetu tunakusomea habari za kitaifa na za kimataifa nikishirikiana na Irene Kilango. Kwanza nikukumbushe kuhusiana na wadhamini wetu ambao ni Binslum Tires, Kwabi Supermarket pamoja na gazeti bora la michezo la Champion. Utakuwa na Misale Ali Jembe na baadaye Irene Kilango katika habari za kimataifa. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba wametakiwa kumlipa mchezaji wao wa zamani Asante Kwasi kiasi cha dola 4,000 pamoja na ziada baada ya kushinda rufaa yake kutoka katika shirikisho la soka la kimataifa FIFA, ambako alipeleka malalamiko yake kutokana na kutolipwa wakati akiondoka katika klabu hiyo. Shirikisho la soka la Ghana limeiandikia Simba kuisisitiza kwamba ifanye hivyo kama maelekezo ya FIFA yalivyo baada ya Kwasi kuwa ameshinda rufaa yake. Kwasi alijiunga na Simba wakati akiwa nchini hapa ambako alifanikiwa kuzichezea klabu mbili kabla, akianza na Mbao FC ya Mwanza na baadaye Lipuli ya Iringa, na baadaye aliondoka nchini, lakini ikaelezwa kwamba alikuwa na madai na ikaonekana kama kulikuwa kimya kuhusiana na swala hilo hadi lilipoibuka jana, na kwamba sasa msisitizo Simba wanatakiwa kumlipa fedha hizo. Sakata hilo lilianza wakati CEO wa Simba akiwa ni Senzo Mbatha ambaye sasa yuko katika klabu ya Yanga, na imeelezwa shirikisho la soka la kimataifa FIFA wamekuwa hawaelewi kama Senzo alishaondoka Simba, hivyo baadhi ya nyaraka ambazo wamekuwa wakiitumia Simba wamekuwa wakimkopi Senzo Mbatha ambaye sasa ni mwajiri wa klabu ya Yanga. Sakata hili la klabu za Tanzania kushindwa kuwalipa wachezaji wake limekuwa likiendelea kuchukua sura mpya baada ya siku chache zilizopita klabu ya Yanga nao kuingia katika mgogoro kama huu na mshambuliaji wake wa zamani Amis Tambwe, raia wa Burundi ambaye sasa anacheza soka la kulipwa nchini Djibouti, ambaye pia alikuwa anaidai Yanga kwa muda mrefu hadi FIFA na CAS walipoingilia na mwisho kutoa amri ya Tambwe kulipwa fedha zake, na taarifa zinasema tayari Yanga wameshamalizana na Amis Tambwe. Pamoja na sakata la Saido Ntibazonkiza ambaye aliomba kutolewa ikiwa ni muda mchache baada ya kuifungia timu yake bao dhidi ya Gwambina FC, ilikuwa ni bao la tatu. Kocha anayeshikilia sasa hivi Yanga Juma Mwambusi ameendelea kusisitiza hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba. Mwambusi amesema hakuna mchezaji atakuwa na uhakika wa namba isipokuwa kwa wale wanaofanya vizuri mazoezini na wale ambao watakuwa wanajituma kumuonyesha kwamba wana nia kuingia katika kikosi cha kwanza. Katika siku za hivi karibuni Mwambusi amekuwa akifanya rotation ya wachezaji wake akiwabadilisha karibu kila mechi. Katika mechi tatu ambazo Mwambusi ameiongoza Yanga amefanikiwa kushinda mechi mbili akitoa sare moja, na katika mechi hizo karibu kila kikosi amekuwa kikibadilisha, hali ambayo imeonekana kuwaudhi baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakipata namba kwa uhakika kama Saido Ntibazonkiza. Katika mechi hiyo dhidi ya Gwambina ambayo Yanga ilishinda kwa mabao 3-1, Ntibazonkiza akifunga bao la tatu alionekana kuwa na hasira kitendo cha yeye kuwekwa nje, lakini kocha huyo akaonekana akimsihi, huku baadhi ya wachezaji pia wakionyesha kukasirishwa na kitendo cha mchezaji huyo kumdharau kocha Juma Mwambusi. Tayari Yanga wamelifunika swala hilo, huku baadhi ya mashabiki wake wakisema wamemsahau na sasa nguvu wameelekeza katika mechi yao ijayo dhidi ya Azam FC ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa kutoka Soka Chap Chap, na sasa natoa pasi kwa Irene Kilango kwa ajili ya habari za kimataifa.
Wakati mwingine wa soka chapchap kimataifa, uko nami Irene Kilango. Kikosi cha Arsenal ambacho kinanuliwa na kocha mkuu Mikel Arteta leo kinatarajiwa kuwakosa nyota wake wawili tegemeo kutokana na sababu mbalimbali za kiafya. Mchezo wa leo ambao ni wa ligi kuu England unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Emirates kwa wababe hao kusaka pointi tatu muhimu. Pierre-Emerick Aubameyang ambaye ni nahodha huyu anasumbuliwa na malaria, hivyo bado hajawa fiti kwa ajili ya kuipambania timu hiyo licha ya kwamba anaendelea vizuri. Aubameyang alipata malaria wakati alipokuwa kwenye majukumu yake ya timu ya taifa huko Gabon. Mwingine ni Alexandre Lacazette mwenye mabao 6 ambaye aliumia nyama za paja na huenda akaukosa pia mchezo ujao dhidi ya Villarreal. Florentino Perez, rais wa klabu ya Real Madrid, amesema kuwa madai ya European Super League kwamba itaua ligi za ndani ya nchi sio kweli. Pia Perez ambaye ni rais wa ligi hiyo amesisitiza kuwa ligi hiyo haijafutwa rasmi bali imesimama kwa muda Kutokana na timu 6 ambazo zinashiriki ligi kuu England kujitoa, ila awali zilikubali kushiriki michuano hiyo. Timu hizo ni pamoja na Chelsea, Liverpool, Man United pamoja na Tottenham Hotspur. Ligi hiyo mpya ambayo ilianzishwa hivi karibuni imekuwa ikipingwa na wadau mbalimbali wa soka, ikiwa ni pamoja na mashabiki ambao wameweka wazi kwamba itavuruga utamu wa ligi pamoja na mashindano mengine. Kigogo huyo anaamini kuwa inawezekana wamekosea katika kuelezea mradi huo, lakini bado anaamini kwamba ni ligi sahihi kwa kuwa mradi huo ulianzishwa kwa muda wa miaka 3 iliyopita. Nikimnukuu Perez amesema kuwa ninasikitishwa na nimeangushwa kwa hiki kinachoendelea. Tumeufanyia kazi mradi kwa miaka 3 sasa. Lengo ni kupata fedha katikati ya wiki. Katika timu 12 waanzilishi msimu uliopita tulipata hasara ya euro milioni 650 na msimu huu inaweza kuwa mara 2 au 3 na hiyo iko wazi. Huyo ni Florentino Perez, rais wa Real Madrid, ambaye ameongelea swala la European Super League ambalo limekuwa likipingwa na watu wengi, hasa wadau wa soka, lakini pia kumeshawekwa masharti kwa wale wachezaji ambao watakubali kwenda kucheza katika European Super League. Huo ndio mwisho wa soka chap chap kimataifa, lakini kabla ya hapo nikupe tu udambu udambu. Katika udambu udambu leo ilichukua miaka takriban 21, mwaka 1891 hadi 1912 hadi kupata wazo la kutoboa kikapu kwa chini ila mpira ukiingia kwenye kikapu upite wakati mchezo wa mpira wa kikapu unaendelea. Kabla ya hapo ilibidi pale ambapo mpira ukifungwa, mtu maalum anapanda kwenye goli na kutoa mpira ule. Tuambie ni maajabu mengine yapi umeona? Baada ya udambu udambu ni kurejeshe kwake Sale Ali Jembe atuchambulie yale yaliyojiri yote kwenye soka chap chap kitaifa, kimataifa na hata udambu udambu kwenye siku ya leo.
Pasi maridadi kutoka kwa Irene Kilango, mwanadada mwenye viwango. Na sasa ni uchambuzi mfupi kuhusiana na soka chap chap, na tukianza na Arsenal ambao watawakosa wachezaji wao muhimu. Na Arsenal wamekuwa wakisumbuliwa sana na majeraha mara kwa mara, lakini mshambuliaji wao ambaye ni captain wa timu hiyo Aubameyang, yeye anasumbuliwa na malaria, lakini usahau pia Alexander Lacazette ambaye ana mabao 6, lakini bado imekuwa ikionekana kwamba mara kwa mara anabaki nje, na hivi karibuni tayari Lacazette ameomba kuondoka Arsenal, huku baadhi ya magwiji wa Arsenal akiwemo Thierry Henry wakiwaambia Arsenal wasimuondoe au wasimuache mshambuliaji huyo kwa sababu ni muhimu sana katika kikosi chao. Lakini gumzo zaidi katika habari za kimataifa kama ulivyo mtazama Irene Kilango ni kuhusiana na Florentino Perez ambaye yeye alijitokeza na kuwa mwenyekiti au rais wa ile wale watu walikuwa wakitaka ile European Super League ichezwe. Perez ambaye ni rais wa Real Madrid amesema ni uongo na si kweli kwa wale ambao wamekuwa wakisema kwamba kama itaanza ligi hiyo basi itaua Champions League na ligi nyingine, huku akisema ni uoga na wamekuwa wakifanya hivyo fitna kwa sababu hawataki klabu ziwe zina nguvu. Perez ameonekana ndio mtu wa mwisho akiendelea kupambana kufa na kupona ili kuhakikisha Super League inachezwa, lakini kutokana na nguvu ya FIFA, UEFA pamoja na mashirikisho ya nchi ambazo klabu zinatokea, inaonekana Perez kama amezidiwa nguvu, na wanasema aliyeshika mpini mara nyingi ndo anafanikiwa kuliko aliyeshika makali. Klabu ziko kwenye makali, kwa hiyo inaonekana hali haitakuwa nzuri, na bila shaka UEFA watashinda katika hili na mambo yataendelea kama ilivyokuwa zamani. Lakini utamu zaidi ulikuwa kwenye udambu udambwi kwamba ilichukua zaidi ya miaka 20 kwenye kile kikapu, ndio inaitwa mpira wa kikapu, kwamba alikuwa akiweka kikapu, mtu akifunga mpira unabaki ndani ya kikapu, afu mtu anaenda unaugonga ule mpira unatoka. Lakini sasa ile kufikiri kwamba tutoboe ukipita unatoka huku ilikuwa ni shida sana. Wakati mwingine wanasema wazee na sisi walikuwa wanafikiri vipi, lakini ni mambo ya kawaida yanatokea. Katika habari za kitaifa, habari ya kwanza ni ile ya kuhusiana na Asante Kwasi ambaye sasa anatakiwa kulipa fedha zake. Hivi karibuni uliona Simba wakiwacheka Yanga wakati wakidaiwa kwa Tambwe. Leo mzigo umegeukia kwa Simba, nao na wenyewe wanadaiwa fedha zao kwa Asante Kwasi. Sasa utaona hizi klabu kongwe nafikiri zinaweza kujifunza kwamba hii tabia zinaweza zikabadilika. Kudaiwa sawa, lakini si mpaka ushitakiwe alafu unashindwa. Inawezekana kuna swala la dharau kwa viongozi kuona kwamba si jambo kubwa, lakini hao inawezekana kuna tabia ya kutofuatilia, kwa maana kutofanya kazi kwa weledi, lakini mwisho inakwenda inaangusha sifa, inakuwa si sifa nzuri Kwa klabu mfano kama Simba sasa hivi ni maarufu kubwa Afrika, kuingia kwenye matatizo haya hata kama kuna klabu nyingine kubwa zimeingia bila sababu za msingi, nafikiri si sawa sawa. Ni vizuri wakalipa na kumalizana vizuri na wengine ambao wanaona wanastahili kuwalipa, na kama hawastahili basi wanaweza wakamalizana kabla mambo hayajatoka nje. Kuhusiana na Mwambusi, yeye anasema hakuna mwenye uhakika wa namba katika kikosi chake. Sahihi kabisa. Kocha yoyote hawezi kumhakikishia mchezaji namba. Unapomhakikishia mchezaji namba, maanake asijitume, afanye anavyotaka. Kama utamwambia wewe utacheza, maanake hana haja ya kufanya juhudi. Kwa hiyo kocha bora, kocha anayejiamini hatoi nafasi ya kudumu ya uhakika kwa namba kwa mchezaji yoyote, isipokuwa ambaye kila baada ya mechi anaonyesha juhudi mazoezini kuonyesha anataka kucheza mechi inayofuatia kwa ajili ya kukisaidia kikosi chake. Kwa hiyo kocha yoyote ambaye makini kumhakikishia namba mchezaji ni pale anapoona anaitaka hiyo namba. Kuitaka ni kuonyesha juhudi mazoezini, lakini kuonyesha juhudi wakati wa mechi. Kwa kifupi, Mwambusi yuko sahihi kabisa na wachezaji wanapaswa kumuelewa, na ni jambo ambalo linavutia kuona kocha wa kizalendo akizungumza maneno kama haya. Na huo ndio mwisho wa uchambuzi wetu huu wa soka chap chap. Na sasa moja kwa moja nikwambie kwamba nakushukuru wewe mtazamaji wa Global TV Online ambao umetufuatilia, lakini tunashukuru wadhamini wetu Binslum Tires, Kwabi Supermarket pamoja na gazeti bora michezo la Champion, lakini Irene Kilango ambaye amekusomea habari za kimataifa pamoja na udambwi udambwi, bila ya kumsahau shemeji Robert Asgard nyuma ya kamera, na kuambia mpaka wakati mwingine tena mambo yatakapokuwa chap chap. Ulikuwa na mimi Sale Jembe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.